Nyimbo makanisani leo.
Makanisa ya leo ndugu yanahuzunisha, kweli yamegeuzwa malango ya burudani. Makanisa ya leo ndugu yanahuzunisha, kweli yamegeuzwa malango ya burudani. Wakisisimuliwa na nyimbo za kipuuzi, naye Mungu asema ondoeni makelele. Wakisisimuliwa na nyimbo za kipuuzi, naye Mungu asema ondoeni makelele. Hamjui kila jambo lina wakati wake, walicheza kwa kushinda vita vya kimwili, nasi leo tuna vita kubwa ya kiroho. Mapambano ni makali, funga na kuomba. Hamjui kila jambo lina wakati wake, walicheza kwa kushinda vita vya kimwili, nasi leo tuna vita kubwa ya kiroho. Mapambano ni makali, funga na kuomba. Tumuheshimu Mungu tutajapo jina lake, maana ni takatifu tena ni la kuogofya. Tumuheshimu Mungu tutajapo jina lake, maana ni takatifu tena ni la kuogofya. Na mtambue nyimbo ni maombi kwake Mungu, hivyo tuimbe kwa unyenyekevu na kwa kicho. Na mtambue nyimbo ni maombi kwake Mungu, hivyo tuimbe kwa unyenyekevu na kwa kicho. Hamjui kila jambo lina wakati wake, walicheza kwa kushinda vita vya kimwili, nasi leo tuna vita kubwa ya kiroho. Mapambano ni makali, funga na kuomba. Hamjui kila jambo lina wakati wake, walicheza kwa kushinda vita vya kimwili, nasi leo tuna vita kubwa ya kiroho. Mapambano ni makali, funga na kuomba.
Ehe. Wala walicheza kwa vile walikuwa wameshinda vita vya mwili, na sisi tuko na vita ya mapambano ya shetani. Alama ya mnyama inakuja, ndio hiyo. Kazi ni kubwa hapa. Kwa hivyo mambo ya michezo, tuliona michezo. Mtumishi, hebu ongea huko. Mtumishi huko,
Niko kabisa.
huko.
Ate wale walicheza kwa vile walishinda nini?
Vita vya kimwili,
Okay. Wale walicheza maana walishinda vita vya nini?
vya kimwili,
Lakini sisi tuna vita kali ya kiroho.
ya kiroho.
Eh? Okay.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa sabato yako ambayo imeisha. Asante kwa wiki ingine tumeanza. Tusamehe mahali tumetanga mbali nawe katika juma limepita. Wiki ingine mpya tumeanza, anza nasi. Nena na watoto wako jinsi upendavyo. Mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amina. Wale walicheza Daudi maana walikuwa wameshinda Wafilisti. Walikuwa wameshinda vita vya mwili. Na sisi tunaambiwa tuna vita vya kiroho. Lazima tuwe ni kukesha na kuomba, sio wakati wa kucheza. Ndio maana Mungu anasema Amosi 5:23. Amosi 5:23 msomi. Watu wanaandaliwa kwa namba 66. Dunia inaandaliwa kupokea hii alama ya mnyama wa namba 666. Dunia inaandaliwa. Dunia inaandaliwa. Dunia inaandaliwa kupokea hii alama ya 66, mtumishi, si ndio?
Kabisa.
Mmoja wapo ya matayarisho yanafanywa makanisani gani? Amosi 5:23 soma.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Kama vile waimbaji wameimba, Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Mungu hataki makelele. Makanisa ya leo kama vile waimbaji wameimba, watu wakiandaliwa kwa sanamu ya mnyama, kupokea alama ya mnyama. Kitu cha kwanza, makelele kwenye nyimbo, kurukaruka kwenye makanisa. Makanisa watu wanaimba wakirukaruka, wanasema ni Mungu anaimbia kama Daudi. Amosi 6:5. Amosi 6:5.
Nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi
Mungu anasema hivyo fezi, sisi tunaimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
Kwa hivyo kuna nyimbo za upuzi watu wanaimba na sauti ya vinanda, twende,
na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
na wanajifanyia vinanda vya namna nyingi kama Daudi, nyimbo za upuzi, na wanaimba makanisani, wanasema hata Daudi aliimba. Daudi, Mungu anasema hiyo ni upuzi tupu. Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa wote ambao waliojitoa na watu ambao wamebatizwa siku ya leo. Mungu awabariki wote. Tunashukuru Mungu kwa wale waliojitoa kusimama na sabato ya Mungu na ubatizo wa kweli, na watu wengi sana wamebatizwa leo. Mungu awabariki.
Amen.
Shikilieni imani hiyo hiyo, shikilia imani. Na wewe kama hujabatizwa, fanya ile ubatizo. Ukiona, unajua mkutano tungemaliza jana. Ukiona hata kama tumechoka hiyo kazi yote tumekuwa nayo leo na tumekuja, ujue Mungu anakupenda na hata sisi pia tunakupenda. Na tukasema baada ya kumaliza mkutano jana, tunamaliza kesho. Kwa hivyo tuko leo na kesho. Unajua tena kwa nini? Maana kuna ujumbe ambao hatutaki kuachia bila kufundisha. Lazima tupeane kakitu ambao kako impact vizuri. Kwa hivyo kuna ujumbe ambao ni wa leo na kesho, ndio maana tumesaliana na watumishi. Basi watu hao wetu ni wa Soweto na sisi bado tuko Soweto, si tumalize kesho. Kwa hivyo tumeongeza leo licha ya kuchoka, tukaona hata leo hata tujikaze tuendelee na hata kesho tuendelee. Kwa hivyo ukiona huo ujumbe unaendelea kuprolongiwa hivyo ni kwa sababu yako. Kama wewe ulikuwa hujajitoa ubatizo, basi jitoe. Sabato ijayo bado tupo, kanisa la Mungu liko hapa, tuendelee kuabudu Mungu. Mungu awabariki. Najua kuna wengine walienda kazini, labda walikuwa hawajaomba nafasi, basi fanya mikakati juma ili sabato ijayo njoo tuwe pamoja. Mungu atubariki.
Amen.
Mtumishi,
Huyu mimi.
jana kwa wale tuliokuwa nao tuliangalia kuhusu alama ya mnyama na tukaona alama ya mnyama ni nini, na tukaona pia Mungu anaweka watu wake alama katika Ezekieli 9, na tukaona pia katika kitabu cha Ufunuo 7 Mungu anaweka watu muhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala niuliza mkutano, alama ya Mungu tuliona ni nini? Alama ya Mungu ni nini? Yeah? Sabato. Hata mtoto mdogo anaelewa. Alama ya Mungu tuliona ni Sabato, na alama ya mnyama, alama ya Roma inayokuja kulazimishwa na Amerika na dunia yote inge mkono. Alama ya Roma ni nini? Yeah?
Jumapili, sabato bandia, sabato ya uongo iliyoletwa na Roma. Hiyo tayari tuliona. Alama ya Mungu ni sabato, na alama ya mnyama, alama ya Roma ni sabato ya uongo iliyoletwa na Roma, inakuja kulazimishwa na Amerika. Swali la pili, alama tuliona inawekwa kipaji cha uso, kipaji cha uso na mkono wa kuume. Ndani ya kipaji cha uso ni nini? Yes. Haleluya. Mawazo mumepata. Waebrania 8:10 mtumishi.
Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli
Mungu anasema ataagana na nyumba ya Israeli agano ile. Soma.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Alafu Mungu anasema agano jipya, new covenant, na kuweka sheria zake katika nia zetu, katika mawazo yetu. Tuendelee msome, twende.
na katika mioyo yao nitaziandika.
Mungu anasema ataandika amri zake katika nia zetu na mioyo yetu. Alafu
Nami nitakuwa Mungu kwao,
wala watakuwa na amri 10 kwenye mawazo yao, kwenye mioyo yao. Mungu anasema nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu.
naye atakuwa Mungu wetu.
Inasema nao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaweka amri zake wapi? Anaandika wapi? Kwenye nia mawa. Kumbe ndio maana Biblia ikasema muhuri wa Mungu, tulisoma Ufunuo 7, tukaona muhuri wa Mungu ni nini? Haleluya.
Amen.
Wapenzi, tuliona muhuri wa Mungu ni nini? Muhuri wa Mungu ni nini? Eh? Mwingine anasema ni roho. Muhuri wa Mungu ni nini? Mwingine anasema Sabato. Huyo amesema sheria ndiye amepata. Ufunuo 7 fungu la 2 na 3.
Inasema,
Tuliona Mungu anaweka watu wake muhuri kipaji cha uso. Muone tukaona ni sheria. Kama vile Waebrania imesema, Mungu anaweka sheria zake katika nia zetu, katika mawazo yetu. Soma.
nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai,
Mwenye muhuri wa Mungu aliaye
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
njoo ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo muhuri wa Mungu unawekwa kwenye kipaji cha uso. Muhuri wa Mungu tukauliza ni nini? Isaya 8:16 ni sheria za Mungu, ni tabia ya Mungu. Amri 10, tabia ya Mungu, ndio muhuri wa Mungu. Wa Isaya 8:16, ufunge huo ushuhuda,
Ufunge huo ushuhuda, ukaitie mihuri sheria kati ya wanafunzi wangu
ukaitia muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Jana tukaona Biblia inasema mpenzi, muhuri wa Mungu ni sheria za nani?
za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, ambao ndio tabia ya nani?
Amen.
Ya Mungu, na inawekwa kwenye kipaji cha uso. Biblia ikatuambia kipaji cha uso ni akili. Si ndio watu wa Ibrania 8 imesema 8:10, akasema agano jipya, Mungu ataweka sheria zake katika nia zetu. Kwa hivyo muhuri kuwekwa kipaji cha uso ni sheria za Mungu kuandikwa katika mawazo. Wangapi tuko pamoja? Mungu sawa? Haleluya. Amerika inakuja kulazimisha alama ya mnyama. Alama ya Mungu tuliona jana kwa mafungu chungu zima, kama hii soma hata 1-2, Ezekiel 20:12. Alama ya Mungu tuliona ni Sabato. Kwa hivyo alama ya Roma ambayo inakuja kulazimishwa na Amerika ni ibada ya Jumapili, Sabato ya uongo, Sabato bandia ambayo ililetwa na Roma, ndio inakuja kulazimishwa na Amerika na dunia yote iunge mkono. 20:12 Ezekiel.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Kutoka 31:13. Kombi alama ya Mungu ni Sabato, ndiyo alama, ndiyo ishara kati ya Mungu na sisi. Kombi alama ya Mungu ni Sabato. Soma.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi.
Twende.
Na basi mtaishika hiyo Sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakaitia unajisi, hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
Alafu yeyote atafanya kazi siku ya Sabato,
nafsi hiyo itakataliwa mbali na watu wake.
huyo mtu lazima atakufa.
Kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Ndio. Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa. Twende.
takatifu kwa Bwana.
Takatifu kwa Bwana.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Na mtu atakayefanya kazi ya Sabato lazima atakufa. Twende.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
Tunaambiwa tutashika Sabato
kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote,
katika vizazi vyetu vyote.
Ni agano la milele.
Ni agano. Mtumishi mwingine anaweza niambia sasa, pastor, si tumesikia Sabato ni ya Waisraeli? Wameambiwa wana wa Israeli washike Sabato. Kwani sisi ni Waisraeli? Mtumishi,
Huyo mimi.
Wagalatia 6
Wagala
6
nimefika.
anza 14.
Anasema lakini mimi hasha
Maana wahubiri wanaweza kudanganya wakwambie wewe unaenda Sabato hujasikia Sabato ni Waisraeli. Lakini mimi sasa
nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa kuwa ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Paulo anasema mimi sijivunia kitu kingine isipokuwa msalaba wa Yesu. Maana kupitia kwake Yesu ulimwengu umesulubishwa kwake na yeye kwa ulimwengu. Twende.
Kwa kuwa kutahiriwa si kitu,
Anasema kutahiriwa si kitu. Wayahudi walikuwa wanatahiriwa, watu wa mataifa ndio tulikuwa hatuna tohara. Sasa Paulo anasema kutahiriwa sio kitu, yaani kuwa Myahudi si kitu. Tutakuwa na mafungu mengine. Kutahiriwa si kitu
wala kutokutahiriwa,
wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya.
bali kiumbe kipya.
Watu ambao tulikuwa tutahiriwi ni sisi watu wa mataifa. Watu wa Yahudi ndio walikuwa wanatahiriwa. Sasa Paulo anasema kuwa umetahiriwa ama kutotahiriwa si kitu, bora umefanyika kiumbe kipya. Twende.
Na watu wote watakaonena kwa kanuni hiyo,
Na wote wataamini hilo neno, waende na hiyo kanuni ya kwamba kile kina maana ni kuwa kiumbe kipya, si kutahiriwa.
amani,
Twende.
amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
Wanaitwa Israeli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Israeli wa Mungu ni nani? Ni wale wametahiriwa. Yeah? Ni wale wametahiriwa nje. Israeli wa Mungu tumeambiwa ni nani? Wale wamefanyika kiumbe ki. Tusalimiane kama umepata hiyo point. Unajua hapa ni point peke yake. Usije ukadanganywa. Mwingine asikwambie wewe ni Mwisraeli, mwambie mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Sabato ni ya Mungu na mimi pia ni Mwisraeli wa kiroho. Maana nimefanyika kiumbe kipya. Kwa njia gani, mtumishi?
Huyu mimi
Huko Wagalatia hiyo 3.
nipo.
Anza 26.
Inasema kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Hebu sikia, Biblia inasema sisi sote, mtu yote anaamini Yesu anafanyika mwana wa Mungu. Biblia inasema mtu yote anaamini Yesu amefanyika mwana wa Mungu. Bora umeamini Yesu. Twende.
Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo.
Wewe sikia, mtu akiamini Yesu amefanyika mwana wa Mungu. Alafu
Inasema maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo
shika pointi ya pili. Mtu yeyote anabatizwa ubatizo wa Yesu amevaa Yesu.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi
Angalia, bora umeamini Yesu na umebatizwa ubatizo wa Yesu kama wale waliobatizwa leo. Biblia inasema wamevaa Yesu na hakuna kutofautisha. Sasa wewe na mimi tuanze kusema ati huyo ni Myahudi
wala Myunani,
wala huyu ni Myunani. Wayunani walikuwa watu wa mataifa kama wa Kenya. Hakuna kusema sasa huyu ni Myahudi ama Myunani. Bora umeamini Yesu na umebatizwa ubatizo wa Yesu. Twende.
hapana mtumwa wala huru,
Hakuna kutofautisha ati huyu ako huru na hawa ni watumwa.
hapana mtu mume wala mtu mke,
Wokovu hakuna mwanaume na mwanamke.
maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Bora umeamini Yesu.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Angalia, Na kama wewe ni Mkristo, wewe na mimi tumeamini Yesu. Sasa tumebatizwa ubatizo wa Yesu. Sasa ni Wakristo. Na kama ninyi ni Wakristo,
Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi ni Waisraeli.
na warithi sawasawa na ahadi.
Na warithi sawa na wazi. Kwa hivyo ukiamini Yesu wewe ni kama Isaka, mtoto wa Abrahamu, ni kama Yakobo, mjukuu wa Abrahamu, na Yakobo ndiye anaitwa Israeli. Kumbe mtu akiamini Yesu na abatizwe, yeye ni uzao wa Ibrahimu, yaani Mwisraeli. Wangapi tuko pamoja hapo? Hiyo mnashika hizi point. Usije ukadanganywa. Sikia, eh? Usije ukadanganywa watu wakaanza kukuambia sasa wewe unaanza kwenda kanisa. Si sabato ilikuwa Israeli? Hakuna. Tena Biblia inasema sabato sio Israeli. Kutoka 20 fungu la 10. Mungu anapopeana amri ya 4 alisema sabato ni siku ya Bwana Mungu wako, ni ya Mungu wako Mungu wako. Na Yesu akasema sabato ilifanyiwa kila binadamu dunia hii. Soma.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Saba Kwa hivyo sabato sio Waisraeli, ni ya Bwana Mungu wako, ni ya Mungu. Alafu Yesu akasema ni ya binadamu, Marko 2:27. Marko 2. Kwa hivyo kama ni binadamu, ni wajibu wa kila binadamu duniani kutunza sabato. Hata awe nani, ni wajibu wake atunze sabato. Yule binadamu anaelewa Mungu. Soma.
Akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Huyo ni Yesu anasema Sabato iliwekwa kwa ajili ya binadamu. Ngoja kidogo. Nani yako hapa ambao si binadamu? Kumbe sisi sote ni binadamu. Rudia.
Inasema akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Yesu anasema Sabato ilifanywa kwa ajili ya binadamu. Angalia hapa, eh? Angalia hapa. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita, akawekewa sabato siku ya saba. Adamu na Hawa waliumbwa siku ya sita, wakawekewa sabato siku ya saba. Wewe na mimi tulikuwa mbegu ndani ya tumbo la Adamu na Hawa, tukawekewa pumziko la sabato. Yesu anasema sabato iliwekwa kwa ajili ya huyu binadamu. Endelea.
Nasema si mwanadamu kwa ajili ya sabato.
Si binadamu, Angalia hapa tena. Si sabato ilikuja kwanza alafu binadamu baadaye? Hapana. Ni binadamu aliwekwa, aliumbwa akawekewa sabato, sio vice versa. Akimaliza akasema,
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia.
Yesu akasema mwana wa Adamu ambao ni Yesu. Angalia, Yesu anasema basi mwana wa Adamu, yeye Yesu sasa akasema yeye ndiye Bwana wa sabato. Kwa hivyo Bwana wa sabato ni nani?
Ni Yesu.
Bwana wa sabato ni nani? Wacheni waulize swali. Unajua sitaki mbaki mdanganywe. Watu wanaweza kuwatembelea huku akiwadanganya na mafundisho ya uongo. Hebu niulize, Biblia imesema Yesu ndiye sabato? Biblia imesema Yesu ni sabato? Biblia imesema Yesu ni sabato? Biblia haijasema Yesu ni sabato. Imesema Yesu ni nani? Rudia 28.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia.
Ati Yesu ni nani? Bwana wa sabato. Kwa hivyo Yesu si sabato. Yesu ni Bwana wa sabato. Rafiki, umeshika hiyo? Unajua usidanganywe Bwana. Unajua wahubiri wa uongo wamejaa na makanisa yao hapa ya uongo tu. Atakuja kuambia wewe unaenda sabato. Yesu ndiye sabato. Na atakwambia hivi akudanganye na apotee na wewe. Mwende kwa jiko nyinyi wawili. Kukaangwa, sikia mwisho. Kwa nini? Wewe umesikia Yesu ni sabato? Umesikia Yesu ni nani? Bwana wa nani? Bwana wa sabato. Umesikia rafiki yangu? Yesu ni sabato ama Yesu ni Bwana wa sabato? Bwana wa sabato. Si wewe umeoa? Mke wako anaitwaje? Njeri. Wacha nikuulize swali. Sasa wewe ni Njeri. Wewe ni bwana wa Njeri. Kwa hivyo wewe si Njeri, ni bwana wa Njeri. Kwa hivyo kuna Njeri na wewe. Mmeelewa kile nasema? Huyu ni bwana wa Njeri, huyu si Njeri. Yesu naye ni Bwana wa Sabato. Yesu sio Sabato. Sabato ni nini? Ni pumziko la siku ya saba ambayo ni Jumamosi kama leo. Mwenye hiyo siku, Bwana wa hiyo siku ni Yesu. Sijui kama mmeelewa, kama mtabaki mdanganywe.
Umeelewa? Uko sawa mzee? Ukisikia mtu akisema labda hayuko sawa, labda ni mlevi, hayuko peke yake, na wako wengi ndani.
Ni wako wengi.
Sasa sikia, kwa hivyo Yesu si Sabato, Yesu ni Bwana wa Sabato.
Wasabato.
Kuna Sabato, pumziko ya siku ya saba, na kuna mwenye hiyo ibada. Kuna yule anatawala hiyo siku ambao ni Yesu. Hapo tumemaliza. Mtumishi, kwa nini Sabato inawekwa alama, inawekwa kipaji cha uso?
Huyu mimi.
Tumeona ni akili.
Mawazo.
Swali, kwa nini alama inawekwa mkono wa kuume? Mhubiri 9:10. Hiyo hatukusoma jana. Mhubiri 9:10.
Lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi
Kwa nini? Angalia, Biblia inasema chochote tutakalofanya tufanye kwa nguvu zetu, maana hakuna kazi. Kwa hivyo mkono unasimamia kazi. Hakuna kazi
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako.
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu tunakwenda. Kwa hivyo mkono unasimamia nini?
Kazi.
Mkono unasimamia nini?
Kazi.
Angalieni hapa ndugu zangu, dada zangu. Najua mtakuwa ubiri wa kesho. Alama, kwa nini alama inawekwa mkono wa kuume? Mkono inasimamia kazi. Mkono wa kuume unaamilika mkono wa nguvu. Mkono unasimamia kazi, Biblia imesema. Kwa hivyo ni sheria inakuja kupitishwa na Marekani na dunia yote itaunga mkono. Kazi ifanywe siku sita kuanzia lini? Kuanzia siku ya pili ya wiki. Leo hii dunia yote kazi zinafanywa kuanzia siku ya pili, Jumatatu. Jumatatu sio siku ya kwanza ya wiki. Siku ya kwanza ya wiki ni Jumapili kama kesho. Kwa hivyo kama tungezingatia utaratibu wa Mungu, kazi ingekuwa inaanza kesho Jumapili mpaka siku ya Ijumaa, siku sita kama vile Mungu alifanya. Lakini kwa sababu Roma iligeuza Sabato na ikaleta Jumapili, ndio maana kazi zinaanza siku ya pili ya wiki, zinaanza Jumatatu. Serikali zinafanya Jumatatu mpaka Ijumaa, siku tano. Watu wanapewa kupumzika siku ya Sabato leo na Jumapili, siku mbili. Sasa vile maisha yanaendelea kuwa magumu, uchumi unaendelea kuharibika, dunia ikiandaliwa kwa sita sita, lazima mpango uwekwe, na ndio unaongozwa na Marekani na Roma. Na ulisikia Pope akisema mambo ya mazingira yameharibika, climatic change. Wanasema sasa, angalia, viwanda vinafanya kazi kila siku, magari yanatembea kila siku, peke peke vinatembea kila siku. Kwa sababu hiyo ndege zinasafiri kila siku, lazima kupitia kwa moshi zimeharibu hewa, zimeharibu anga. Kwa hivyo na tutafanyaje? Maana mazingira imeharibika, na ndio maana mvua inyeshe vizuri, majua linachoma sana. Wanasema lazima, na hiyo ililetwa na Pope, wakasema lazima, akaleta mambo ya climatic change, badiliko la mazingira. Kwa hivyo kutafanyikaje? Lazima kuwekwe siku moja ambayo hakuna kitu kitafanya kazi. Pekepeke zisimame, magari zisimame, ndege zisimame, magari ya moshi isimame, ili watu wapumzike, wazuie kuharibu mazingira. Na ndio hiyo mipango ya 666 inakuja, ama Sunday law, ya kwamba kura ikipigwa siku itakayowekwa, na hata mwenyewe alianza kusema ni siku ya Jumapili. Leo vile ulikuwa unaona nikitembea tembea hapo kwa maduka hapa, hata hapo kwa cyber, kuna vitu ni download hapo kwa simu, nilitaka kuonyesha lakini nikaweka hapo kwa simu, nikijaribu kuunganisha simu hapo na kompyuta ili nizitoe, ikakataa. Hiyo ndio shida nimepata. Kwa hivyo vitu vingine sitaweza kuonyesha sasa hivi, lakini hebu angalia. Kwa hivyo hiyo ndio mipango iko, inaitwa mambo ya climatic change. Serikali zote za dunia zinaongea hivyo, zinaongea lugha ya popu ya kwamba mazingira imeharibika, kwanza dunia imeharibika. Watatengeneza mazingira kwa njia gani? Lazima kuwe na siku moja ya kupumzika ambaye hakuna kufanya kazi. Alama ya mnyama inapaliliwa tu, na walisema inaitwa Climate Sunday, siku ya Jumapili. Hiyo popu alisema inaitwa Climate Sunday, dunia yote ipumzike Sunday. Hii ndio alama inakuja. Jambo jingine, uchumi wa dunia umeharibika dunia nzima, Nilikuwa naona Pope akisema siku nyingine juzi, akasema watu waambiwe uchumi umeharibika kwa sababu ya vita. Angalia, sio vita ya Russia peke yake inaharibu uchumi. Uchumi umeharibika na huo ndio nabii ulitabiriwa dunia yote. Uchumi umeharibika, hata Amerika inalia. Uchumi umeharibika dunia yote. Dunia itajaribu kuinua uchumi namna gani? Watasema ili tujaribu kuinua uchumi lazima tufanye kazi siku sita. Tutafanya kazi siku sita. Kura itapigwa, majority vote, wengi ni wa Jumapili, waseme basi tupumzike Jumapili, tufanye kazi siku hizo zingine. Na hiyo ndio iko kwa katiba ya Kenya. Nilikuwa najaribu kuangalia hiyo kitu, lakini wacha tutaona tu. Katiba inasema, niliwasomea siku ile ingine, wakati ule mwingine, katiba inasema chapter 17 ya katiba under general provisions. Angalia, inasema kama ni kufanya kazi sehemu ya 6 na ya 7, hiyo ni 259, kipengele namba 259 part 6 and 7 ya katiba mpya ya Kenya, chapter 17 under general provisions inasema hivi: kama ni kufanya kazi siku sita, ila siku kazi haitafanywa ni Jumapili ama public holiday. Ndio katiba ya Kenya inasema, na hiyo ndio mpango huko 6 is 6 ndani ya katiba. Chapter 17 sehemu ya 259 part 6 and 7 anasema kama kuna muda wote umeamriwa katika katiba hii, iwe na siku sita ama chini ya siku sita, ila siku watu hatafanya kazi ni Jumapili ama public holiday kama hii ambayo inakuja tarehe 1. Unaona? Kwa hivyo Jumapili inuliwe, alama ya mnyama inuliwe na iwekwe kwenye kila katiba. Na ndio tulisikia hata jana juzi, lazima hata Amerika ibadilishe katiba yake. Mnyama kunena kama joka, lazima hata Amerika ibadilishe katiba yake. Kama vile Kenya ibadilisha, ndio unaona Kenya inadurua duniani. Maana Kenya ilikubali mambo ya Roma na Amerika, ikabadilisha katiba na ikaweka 666 ndani ya katiba. Na hiyo ndio mipango inaendelea. Hata Amerika lazima ibadilishe katiba yake. Dunia yote iwekewe hii alama 66, 6 days work. Unaona? Na wanasema kama kwa jambo lolote lile keto kikiangukia Jumapili isukumwe mbele katika siku iliyo mbele ambayo si Jumapili ama public holiday. Oh, ndio maana hata leo sikia Jamhuri, Madaraka, Mashujaa Day, Labor Day ikiangukia Sunday, hata Jumatatu watoto waendi shule. Yaani Sunday lazima inuliwe. Yaani wanasema isukumwe mbele. Hivi in any particular circumstance, anasema hiyo siku inaangukia sherehe ama kitu chochote ikiangukia Jumapili, anasema siku inayofuata iwekwe hiyo sherehe inasukumwa, yaani hata siku inayofuata lazima iwe ni holiday. Ndio maana dunia yote leo sherehe ya kiserikali ama tarehe 25 Disemba hii watu wanadanganywa ni Yesu alizaliwa si Yesu. Ikiangukia Sunday, Jumatatu inakuwa bado ni likizo. Jamhuri iangukie Sunday, Jumatatu wafanyikazi hawaendi kazini wa serikali. Lazima Sunday inuliwe. Hiyo ndio mpango wa dunia yote na inaendelea hata leo. Sunday lazima itambulikane, maana ndio alama ya mnyama. Na huyu ndiye anaongoza dunia. Unaona? Hii ndio mikakati inayoendelea wapenzi. Mikakati ndio inaendelea na imeiva, imekamilika na watu hawana habari. Ndio unaona mipango iliyoko tena ndio hii. Sabato ifanywe ya mzigo. Leo hii sabato imefanywa raha. Amosi 8:5. Kama kuna siku ya mipira, sabato. Harusi, sabato. Graduation za watoto mashuleni, sabato. Visiting, sabato. Na ndio maana unaona watu wengi hata waendangi sabato. Unajua kwa nini? Hata wasabato wengine wengi ni vuguvugu. Wakiambiwa siku ya visiting ya mtoto wake ni siku ya Jumamosi, anaacha kanisa anaenda visiting. Anasema sinakuja once per term, wacha niende tu, ama once per year, wacha niende tu. Hata Mungu anaona. Unaona? Hao watu wameandaliwa 6-6. Mpango wake ni kufanya sabato, kwa kanyangia sabato chini. Na ndio unaona hata wale watu wanachukuanga maiti wanaenda kuzika. Wengi kama pande hii ya Nyanza na Western, wanapeleka maiti na lala, wanazika kesho yake. Wengi wanazika lini? Wanazika Ijumaa kama jana. Kwa nini? Wanapeleka, wanatoa maiti hapa Nairobi Alhamisi. Wanaenda inafika huko inalala, wanazika Ijumaa. Hata wasabato wengi wanafanya mazishi Ijumaa, Wakisii Wajaluo. Jana ndio walikuwa wanazika karibu wote. Wanazika hata wasabato. Unajua kwa nini? Oh, mpango wa shetani ili wasabato wasijiandae kwa sabato.
Unajua Biblia inasema siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio, sio siku ya mazishi, maandalio ya Sabato. Sasa ndio unakuta hizo sehemu za chuko wanabeba maiti, maiti wanalala, inazikwa kesho yake, wanazika Ijumaa. Hebu angalia uone, hata kama wana muda mrefu wanapangia mazishi Ijumaa. Kwa nini Ijumaa? Hiyo ni mpango wa shetani. Kwa nini? Maana Ijumaa Biblia inaita siku ya maandalio ya kujiandaa kwa ajili ya Sabato. Badala ya watu wajiandae, wanafanya mazishi, wanaenda mazishi. Sabato hata jiandaa, ndio utakuta wa Sabato bado wanapika, wanachota maji, wanaenda sokoni kununua vitu, yaani wanafuata nguo siku ya Sabato, wanaosha mavyombo. Ukienda huko utashangaa huo ni usabato wa wapi huo? Sio usabato wa Biblia huo. Yaani maana waliwekewa vitu siku ya Ijumaa, wanafenda soko, soko inawekwa Ijumaa, wengine wanawekewa soko Sabato. Ndio Jumamosi hapo wanawekewa soko siku ya Sabato. Asumbe, nilikuwa Asumbe hapo, ukiingilia Asoneka, toke Kisii uende Sunika, uingilie hapo Sunika, uingie kwa Jaluo hapo Asumbe hapo. Hiyo soko ya Asumbe nikakuta ni ya Sabato. Yaani wanafanya soko siku ya Sabato Jumamosi. Na wengi saa 8 hawarudi kanisani, wanaenda sokoni. Nikawaambia hii ni ya shetani. Asumbi, Asumbi iko pale, Wajaluo wanajua. Ukiingilia hapo Sunika. Unaona? Yaani soko ni ya siku ya Sabato hata leo Sabato. Eli wa Sabato wanaswe. Watu na vitu mingi. Watu wamenaswa, wamemalizwa nguvu. Pole pole 6 za 6 itangazwa. Wasabato wengi watakuwa hawana nguvu ya kusimama, maana walizoea kuvunja Sabato, wataungana na Jumapili na Roma po na kupokea alama. Na ndio maana ulisikia jana nikasema, Biblia ikasema Marekani kuna kitu kinaandaliwa, sanamu ya mnyama. Sana, rudia Ufunuo 13. Ulienda Amos, soma Amos kwanza 8:5.
Mkisema mwezi mpya utaondoka lini?
Hebu angalia, ngoja kwanza nikwambie, zamani wakati Roma ilikuwa inabadilisha Sabato ili ilete Jumapili, unajua Roma ilifanyaje? Kwanza Roma ilibadilisha Sabato ilete Jumapili, hiyo ndani ya 7:25, na ilifanya Sabato iwe mzigo. Naomba ushike vitu mbili hapa. Shetani kazi yake ni kujibadilisha. Anakuwa hivi, baadaye anajibadilisha hivi. Wakati ule ili Jumapili ije na ipokelewe na watu wengi. Sikia vile Sabato ilikuwa imefanywa. Amosi 8:5.
Mkisema mwezi mpya utaondoka lini
Mkisema mwezi mpya utaondoka lini?
tupate kuuza nafaka,
Tupate kuuza nafaka.
na Sabato nayo
Hebu sikia vile walikuwa wameweka, yaani watu walikuwa wamekuwa Sabato iwe mzigo. Ndio maana walikuwa wanauliza Sabato itaondoka lini?
tupate kuandika ngano.
Ili tuandike ngano. Yaani Sabato ilikuwa imefanywa mzigo na Wafarisayo na viongozi wa dini ya Kiisraeli. Walikuwa wamechukua Sabato kama mzigo na akaweka kama mizigo kwa watu. Mpaka watu, unajua kwa Mafarisayo wa Israeli, kuku angetaga mayai siku ya Sabato, Waisraeli hawangekula, Mafarisayo angekula. Wanasema hiyo kuku imefanya mbaya sana kuzaa siku ya Sabato. Kwani kujua leo ni Sabato inakuja kutaga yai hapo? Hiyo yai Mafarisayo angekula. Kama, hebu sikia, walifanya Sabato hiyo mzigo. Yaani hata ungekuwa na mtoto mgonjwa ungepeleka hospitali, unamwacha hapo unaenda kanisa. Yaani walikuwa wamefanya Sabato mzigo. Ungekuwa na homa. Farisayo Israeli walikuwa wanasema ukiwa na homa usitoe, angalia, kutoa kitambaa kwa mfuko hivi, kutoa makamasi ilikuwa umevunja Sabato. Yaani kutoa kitambaa, ulikuwa ukiwa na homa ulikuwa unaambiwa unafungia kitambaa hapa hapa hivi. Kama unakuwa na homa sasa hutaingiza mkono chini hivi, maana hiyo ni kazi. Unatoa hivi, unafanya hivi. Sasa ndio hujavunja Sabato. Lakini kama unaitoa huku chini, unakuja unafanya ngo, alafu unarudisha, unaambiwa umevunja Sabato. Yaani walikuwa wamefanya Sabato kuwa mzigo, na ndio unaona Yesu aling'ang'ana nao na hawakumuelewa. Na viongozi wa dini walikuwa na shtumu Yesu, wakisema anaponya na Sabato, wanashinda kuelewa. Sikia Mathayo 12:9. Alafu nikwambie vile shetani amefanya Sabato. Na ndio maana Jumapili ilipoletwa na Roma, wengi wakapokea Jumapili, maana tayari shetani alikuwa ametangulia kufanya Sabato iwe mzigo. Sasa nitakuonyesha wakati wetu vile inakuja Jumapili, vile Sabato imefanywa. Soma.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Hiyo ni Mathayo 12:9. Twende.
Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza.
Yesu ameingia kanisani siku ya Sabato, amekuta mtu ana mkono umepooza.
Wakamuuliza wakisema,
Walijua Yesu anapenda kuponya Sabato, wakamuuliza hivi.
ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki.
Unaona? Maana walijua Yesu akiona mtu anateseka hatamwacha. Sasa ndio walitangulia haraka ili wamshtaki, watafute kitu ya kumhukumu. Wakamuuliza, we, ni vizuri kuponya siku ya Sabato? Wanamuuliza na wako naye kanisani na mgonjwa wako hapo. Twende.
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa?
Yesu akawaambia hivi. Endelea.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Anauliza, ninyi nani akiwa na kondoo moja na hiyo kondoo ameanguka siku ya Sabato, utaacha kondoo yako kwa shimo uende kanisani? Si utaokoa hiyo kondoo ndio uende kanisani? Sasa Yesu akamuuliza, mtu ni bora kuliko kondoo. Kama unaokoa kondoo yako moja asife siku ya Sabato alafu unaenda kanisa, mtu si ni bora kuliko kondoo? Endelea.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia,
Soma basi.
basi ni halali
Na mahali full stop iko unaweka basi.
kutenda mema siku ya Sabato.
Basi Yesu akasema basi ni halali utende mema siku ya Sabato. Kwa lugha nyingine akwambia Sabato ni ya kufanya vizuri, sio vile nyinyi mmeweka mizigo. Alafu
Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
akaambia huyo mtu sasa, nyosha mkono wako.
Akaunyosha,
Huyo mtu akanyosha mkono ukapona.
ukapona, ukawa mzima kama wa pili.
Umeona? Yesu, na ukiendelea hapo chini walitaka kumuua. Endelea.
Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri
Walipoona ameponya mtu siku ya Sabato, walitoka saa hiyo, hawakukaa kwa kanisa tena, wakaenda kushauriana
juu yake jinsi ya kumwangamiza.
vile wataua huyu. Kulingana na wao wamevunja Sabato. Walikuwa wameweka Sabato, Mafarisayo viongozi wa dini walifanya Sabato iwe mzigo. Ndio maana shetani aliwatumia ile Jumapili ikiletwa na Roma, watu waache Sabato waende Jumapili, na hivyo ndio ilifanyika. Ndio unaona hata leo watu wengi wanaenda Sunday. Kwa nini wanaenda Sunday? Shetani alitangulia kufanya Sabato mzigo kupitia kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, Mafarisayo. Hata Yesu anapowafundisha vile Sabato inafaa ituzwe, anawaambia Sabato ni ya kutenda mema, sio kazi ya kawaida kulima na kupanda. Hapana. Kutoka 34:21. Sabato sio ya kulima na kupanda, si ya kwenda biashara, kufanya mambo ya kawaida, hapana. Ni ya ibada na kutenda mema. Mema gani? Mema ya kuokoa roho. Kama mtu akiwa mgonjwa, unaweza enda umpeleke hospitali. Kama unaweza ukiwa na mgonjwa, unampeleka hata hospitali, unapeleka mgonjwa hospitali, unamnunulia hata dawa. Ndio hata mtu anaweza kupikiwa chakula. Mtu ambaye una mgonjwa hapo unamhudumia vizuri na hujavunja Sabato. Lakini kwa Mafarisayo hiyo haingefanyika. Hebu angalia.
Utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya saba utapumzika.
Ndio siku ya saba upumzike.
Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika.
Kwa hivyo kazi za kawaida ndio hazihitajiki zifanywe na Sabato. Kulima, kuvuna, kupanda, biashara, hiyo ni kazi ya kawaida, hiyo itakenda Sabato. Lakini ile ambayo huwezi, ile ambayo inaitwa kondoo kutumbukia kwa shimo. Yesu alisema kondoo akitumbukia kwa shimo utamuokoa. Siku ya Sabato maana yake ni nini? Kitu kimetokea kwa ghafla, accidental. Kitu kimetokea huko umepanga. Kifo kinakuja. Sasa huwezi sikia asubuhi kuna mtu amekufa kwa nyumba, useme wewe unaenda kanisani uache maiti kinuka hapo. Kuna kitu umefanya hapo. Na hata kanisa hakuna kitu utasikia. Utasikia nini kwa kanisa wakati unajua maiti iko kwa nyumba? Ona muka asubuhi unakuta maiti iko hapo. Unashughulika mambo ya maiti vile unapeleka mochari. Biashara inaishia hapo. Unakuta mke wako alikuwa mjamzito. Sabato asubuhi ama hiyo Sabato masia Sabato usiku ameanza kuumwa utungu. Lazima ushughulike vile unampeleka Kenyatta ama Mbagathi. Asubuhi mwanamke anaanza kujifungua mtoto hapo. Anataka kujifungua, utasema tu kwa sababu leo ni Sabato, wacha niende kanisani, wacha baki huko. Alafu naanza kumuuliza, na wewe unajifungua leo? Kwani leo huoni ni Sabato? Unaona? Unaona? Lazima umshughulikie, maana unaokoa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hiyo. Sasa angalia, Ndio maana Sabato kwa vile ilikuwa imefanywa mzigo, Jumapili ilipoletwa na Roma mwaka wa 321 AD, watu wengi wakaingia Jumapili. Unajua wanaingia kwa nini? Maana Jumapili ifanywa ya raha, Sabato ilifanywa ya mzigo, lakini Roma ilifanya Jumapili ya sherehe ya raha, ya raha. Na ilipowekwa Jumapili ni ya raha na Roma. Roma akaweka hii siku yao ya kuabudu jua ni ya raha. Watu wakafurahia hii ya raha, wakaona Sabato ni mzigo. Ndio Amosi ilituambia watu wakaanza kuuliza Sabato itaisha lini? Yaani ilikuwa imefanya mizigo. Jumapili nao shetani akaileta ikiwa ya raha. Ndio wengi wakafuata Jumapili mpaka leo. Umeona? Wakati wetu nao ni nini? Shetani tena amejibadilisha. Wakorintho wa pili 11 fungu la 14. Kazi ya shetani, unajua amejibadilisha namna gani? Sabato sasa badala ifanywe mzigo leo, Sabato imefanywa ya raha. Sasa Jumamosi, leo hii Jumamosi dunia haijaiweka mzigo, leo hii imefanywa ya raha. Sasa watu wengi nao wanavunja Sabato, maana Sabato imewekwa ya raha. Ndio ya kwenda mpira, ndio ya kwenda sijui sherehe, ndio ya kwenda harusi, ndio ya kwenda tamasha kubwa kubwa. Ndio wanasiasa wanakuja Kibera, wanasiasa wanakuwa Nyayo, wanakuja wako Kasarani. Ndio rais ataenda kuna inawekwa ya raha. Sabato sasa ndio imewekwa raha, sio mzigo tena. Sasa hii Sabato imewekwa raha. Sasa watu wengi hawezi kuja Sabato, lazima aende kwa mpira, lazima aende kwa video, lazima aende kwa harusi, lazima aende kwa sherehe ya nyumbani inayofanya Sabato. Sasa unaona vile Sabato imevunjwa leo, shetani amejibadilisha. Soma.
Maana hatujitanui nafsi zetu.
Hapana, Wakorintho wa pili 11:14.
Okay.
Sikia, shetani amejibadilisha. Sikia.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza.
Sikia. Unaona vile kazi ya shetani kujigeuza. Wakati ule alifanya Sabato mzigo ili watu wapokee Jumapili. Wakati wetu shetani amejigeuza. Amefanya Sabato iwe ni raha. Enda makanisani leo utaona. Enda hata kule Sabato ilianza zamani Gendia, kule Kindube. Ikaenda kwa Kisii. Enda huko utaona. Enda utakuta vile Wakisii na Wajaluo wanatunza Sabato. Hautafikiri huko ndiko missionary waliingia Kenya kwanza 1906. Hautafikiri, enda Kindube leo. Enda Gendia hapo. Mahali missionary wa kwanza walilandi hapa wa Sabato 1906. Enda kwa Kisii Nyanchwa na kwingine kwa Kisii. Mahali Sabato imejaliwa na kwa Kisii. Enda kwao. Wengi wao utafikiri ni wa Sabato. Yaani wanafanya kila kitu na Sabato. Wanabeba makuni wanaenda kupika na Sabato. Wanaenda mitoni na Sabato. Wanazika Ijumaa, Sabato wanapika kawaida. Hawana maandalizi. Naona watu wanaenda mtoto. Yaani naenda nauliza, yaani ni wa Sabato kweli? Ati hapa ndio dini ilianza kweli, kwani mliacha Biblia? Wale wa Kisii wa zamani, Wajaluo wa zamani walikuwa wanatunza vizuri. Leo wengi leo enda huko hata mapasta utashangaa. Wanapikiwa na Sabato, wanakula na wanakunywa, wanachinja. Mwingine walikuwa wanachinja ng'ombe siku ya Sabato, wanachinja wakati wa makambi kule Jaruoni hapo pale Kagana. Yaani walichinja ng'ombe siku ya Sabato wakati wa kufunga makambi wanachinja, yaani sherehe. Nikamwambia nyinyi mlipotea sijui miaka ngapi. Nauliza, simsome Biblia kwani Biblia imebadilika? Yaani saa hii Sabato imefanywa ya raha. Enda makanisani ya Sabato hapa utaona. Ni raha, mtu anaenda kanisa zaidi anataka saa 8 arudi, anaenda kwa TV yake, kwa video, kwa chama. Wanaenda kwa vyama siku ya Sabato. Wamewekewa Sabato ndio raha. Na Wasabato wamechaguliwa ndio wanasimamia vyama, ndio secretary, sijui na ili wasikose. Na hiyo chama inawekwa Sabato saa 8. Leo Jumamosi saa 8. Sasa anaenda kanisa asubuhi saa 8 ameenda chama. Unaona hiyo imefanywa ya raha. Shetani amejibadilisha. Wameandaliwa wote kupokea 66. Kipindi chetu Sabato imefanywa raha. Wachungaji wameifanya raha. Wenyewe ni raha tu, mtu anaenda hata kwa duka, unaona mtu anaenda kwa duka ananunua maji, ananunua credit. Mtu ako na gari, badala aweke gari mafuta Ijumaa na anajua ataenda nayo Sabato, anaenda akinywa mafuta akienda kanisa. Yaani yeye ajali Sabato. Na jana alikuwa na siku ya maandalio, jana inaitwa maandalio Ijumaa. Ajiandae, ajiandae ni Sabato leo imefanywa ni raha.
Watu ni raha starehe tu, hakuna biashara iendelee na Sabato. Wameandaliwa kwa 66, maana Mungu naye abadiliki. Unaona? Ndio hiyo unaona. La, harambee siku ya Sabato. Enda kwa makanisa utashangaa harambee. Wanafanya harambee. Wanasiasa wanaitwa harambee siku ya Sabato na wanapewa pulpit. Wamefanya Sabato iwe ya raha ili dunia iandaliwe kwa 66. Wakati ule Sunday ikija, Sabato ilikuwa imefanywa mzigo, ndio watu wakapokea Sunday. Leo hili watu wapokee sita sita. Sabato sio mzigo tena, imefanywa ya raha. Nao wanaenda kupotea. We, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnashika hiyo vitu lakini haya. Sasa mtumishi, tupige hatua. Alama tumeona kuwekwa mkono wa kuume, mkono inasimamia kazi. Kwa hivyo ni dunia itakuja ilazimishwe ifanye kazi siku sita, kuanzia siku ya pili ya wiki Jumatatu mpaka Sabato. Kwa hivyo Sabato itafanywa siku ya kawaida ya kufanya kazi, normal working day. Hiyo ndio mikakati inaendelea. Wewe mwingine ataniuliza, wewe mhubiri, sasa mambo itakapokuwa hivyo tutafanyaje? Sikia, hautaruhusiwa ununue chochote wala uuze bila kuabudu Jumapili. Sasa tutafanyaje? Maombolezo 5:4, Lamentation 5:4, Maombolezo. Sikia. Sikia, maisha ya mijini ni kuuza, ngoja. Maisha ya mijini ni kuuza na kununua. Lazima tutahama mijini. Soma.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Maisha ya Nairobi, Kibera, Amerika, miji yote ni pesa. Maji ile tunanunua, enda pale naona watu tunanunua maji. Maji ni pesa, kila kitu ni pesa, kuni ni pesa. Soma.
kuni zetu twauziwa.
Anza.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Maji mijini ni pesa,
kuni zetu twauziwa.
kuni mijini ni pesa, ngazi ni pesa, chochote ni pesa. Nyumba hizi tunaishi ni pesa. Na sasa itakuwa hakuna kununua wala kuuza bila hii alama. Tutafanyaje? Mika 4:10, tutahama mijini. Ndio maana huu mkutano hatukumaliza jana, maana niliona kama ningeachia huu mkutano jana bila kuongea hiyo, na ingine Mungu akijalia tutaongea kesho kama ni mapenzi yake. Hakuna kitu nitakuwa nimekusaidia. Acha nikusaidie mtu akusaidika. Najua kuna mtu atasaidika. Hata mimi nilisikia nikasaidika. Soma Mika 4:10.
Uwe na utungu,
Ndio huyu mwanamke anaambiwa, kanisa la Mungu, sikia.
uwe na utungu, utaabike ili uzae.
Ndio huyu mwanamke ako na mimba na ana utungu wa kuzaa mtoto. Twende.
E binti Sayuni,
Binti Sayuni ni kanisa la Mungu.
kama mwanamke mwenye utungu,
Mwanamke wa Mungu huyu
maana sasa utatoka mjini,
lazima atahama mijini. Sunday law ikitangazwa Amerika, ndio ishara ya watu wale tuko mijini Kibera, Amerika, tuko Kisumu, miji mikubwa, tuame mijini, twende wapi?
nawe utakaa katika mashamba.
Twende mashambani. Endelea. Endelea, hujamaliza hiyo sentence, hicho kifungu.
Nasema nawe utakaa katika mashamba,
Tutatoka miji ya Nairobi hapa Soweto, Kibera, Nairobi, twende ushago.
utafika hata Babeli,
Tutaenda tufike Babeli. Babeli ni jangwani.
huko ndiko utakakookolewa,
Na huko jangwani misituni, kama vile mwanamke zama za giza alikimbia misituni na jangwani, tutaenda huko jangwani misituni, na Biblia inasema huko ndiko tutaokolewa. Mungu hakuji kutuokoa tukiwa hapa mijini, maana hata sheria itakuwa hakuna kununua wala kuuza. Kwa hivyo maisha ya mijini kuuza kununua, kwa hivyo hatutakuwa mijini, tutalazimika tuame. Yule mtu atapokea alama ya mnyama atahama mijini aende mashambani, sheria itamfuata mpaka huko, mambo yatakazwa nati mpaka huko mashambani. Biblia ikasema tutaenda mpaka Babeli. Babeli ni nyikani, mapangoni, misituni. Na Biblia ikasema huko ndiko tutakakookolewa. Endelea.
huko ndiko Bwana atakakokukomboa katika mikono ya adui zako.
Na huko ndiko Mungu atatuokoa kutoka kwa mikono ya adui wetu. Kumbe wakati wa maadui 66 mateso hii tutaokolewa tukiwa wapi? Tutaokolewa tukiwa wapi? Huyu anasema ushago amepotea. Wewe hujanifuata. Utakuwa umetoka ushago umeenda jangwani, umeenda Babeli. Rudia tena alafu tuende hatua kila mtu aelewe. Soma, anza tena.
Uwe na utungu utaabike, ili uzae, e binti Sayuni,
Unajua ukweli, naomba uelewe ukweli, uelewe, maana wewe ndio utakuwa mhubiri wa huo ukweli kila mahali. Uwe una utungu utaabike, ewe binti Sayuni.
Kama mwanamke mwenye utungu, Maana sasa utatoka mjini,
Kanisa la Mungu hili. Shika alama ya mnyama sandelo ikitangazwa Amerika, ndio ishara ya watu wa Mungu kuhama mijini
nawe utakaa katika mashamba,
twende mashamba. Hiyo ndio stage, step 1. Step 1 unatoka mjini unaenda mashambani. Alafu
utafika hata Babeli,
step 2 tutafuatwa mpaka huko mashambani, tunyang'anywa mashamba na nyumba tuliona, kama vile Roma ilifanya zama za giza. Tutaenda tufike Babeli,
huko ndiko utakakookolewa,
hapa ndio tutaokolewa. Kwa hivyo uokolewi ukiwa mashambani, unaokolewa ukiwa Babeli. Alafu
huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako.
Mungu anatuokoa kwa mikono ya adui tukiwa Babeli. Babeli ni wapi? Isaya 13:17. Soma. Babeli ni jangwani, msituni, mapangoni. Kwa hivyo Mungu habadiliki. Vile watu wa Mungu waliokolewa kipindi kile wakiwa mapangoni nyikani, mwanamke huyu tuliona alikimbia nyikani. Lazima hiyo unabii jirudie tena wakati wetu, wakati wa 6:6. Lazima na sisi tutanyang'anywa kila kitu, tutaenda huko kumalizia msituni, mapangoni. Ushike hiyo. Soma.
Tazama, nitawaamsha Wamedi juu yao,
Mungu alitabiri na anasema nitaleta Waamedi. Ndio hii serikali ya Wameda Wajemi. Hawa waliondoa Babeli ndio hawa. Wababeli ndio hao waliondolewa na Wamedi. Nitawaamsha Wamedi juu yao
ambao hawaoni fedha kuwa kitu,
hawaoni fedha kuwa kitu,
wala hawafurahii dhahabu.
Wamedi na Wajemi ndio hawa, ama huyu mnyama. Dhahabu ndio hii, simu Babeli ndio hii. Kwa hivyo Wamedi watakuja na watafurahia dhahabu. Endelea.
Na nyuta zao zitawaangusha vijana,
Wameda Wajemi wataua hawa,
wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto.
Alitahurumia watoto hao wa Babeli. Twende.
Na Babeli,
Oh, sikia. Na Babeli huu
huo utukufu wa falme,
utukufu wa falme,
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora,
Shika hapo. Kwa hivyo Babeli ilimalizwa kama Sodoma na Gomora. Twende.
Hapo Mungu alipoiangamiza.
Kama vile Mungu kwa hivyo Babeli ilimalizwa kabisa mpaka leo. Ni jangwa kubwa. Endelea hapo, tutaambiwa. Twende.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Babeli ni jangwa ambalo aliishi mtu hata leo,
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Hata kizazi hata cha leo hakuna. Hiyo ni jangwa mbaya sana. Twende.
Mwarabu hatapiga hema yake huko,
Hata Mwarabu hawezi kuweka hema yake hapo,
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Hata Wamasai na Waborana hawataenda kulisha mifugo yao huko.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani,
Huko Babeli ilimalizwa mpaka wale wanakaa ni hayawani, wanyama wakali wa nyikani. Twende.
Na nyumba zao zitajaa bundi,
Kwa hivyo huko ni nyika na nyumba zao zimejaa bundi, mbuni watakaa huko,
bundi watakaa huko, na majini watacheza huko.
Hata majini wanacheza huko. Hii ni Babeli. Kwa hivyo unabii ikisema tunatoka mijini twende mashambani, baadaye twende Babeli. Babeli amesema ni jangwani, nyikani. Huku ndiko tutaokolewa. Hakuna kuokolewa huko nyumbani. Hata manyumba niliwaambia tutanyang'anywa na pesa. Mashamba yote itaenda. Tutamalizia nyikani, misituni, mapangoni. Mahali pabaya. Lakini sikia huko kubaya kile Mungu atafanya. Isaya 43 fungu la 19. Mungu ataumba kitu kipya. Huko mahali kubaya huko hakuna mtu anaweza ishi huko. Mungu ataumba kitu mpya wakati huo ili watu wake tukimbilie huko. Sikia.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Mungu anasema kuna kitu kipya nitafanya,
sasa litachipuka.
Litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Na anasema hamtajua saa hii.
Nitafanya njia hata jangwani,
Saa hii bado hajafanya, maana 66 haijakuja. Atafanya njia hata jangwani.
Na mito ya maji nyikani.
Mungu anasema huko nyikani, huko kubaya, nitaweka mito huko.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu,
Wanyama wataheshimu Mungu. Hebu tutauliza saa hii, kwa nini Mungu atafanya hivyo? Ngoja utasikia akisoma hapo chini. Wanyama wataheshimu Mungu,
mbweha pia na mbuni,
mbweha na mbuni. Wala tuliambiwa Babeli ilimalizwa, mbweha na mbuni ndio wako huko. Mbweha na mbuni,
kwa sababu nimewapa maji jangwani
Mungu atawapatia maji
na mito nyikani,
na mito nyikani, Sasa wewe sikia hapo, soma hili,
ili kuwanywesha watu wangu, ili kuwanywesha watu wangu,
ili nyinyweshe watu wangu, Wateule wangu.
wateule wangu.
Kumbe watu wa Mungu ndio watakuwa huko.
Ndio watakuwa na nywesho wakati wa 66. Ndio hii. Shika hizi hatua. Kwa hivyo tutahama mijini wakati wa alama ya mnyama, twende mashambani, tutafuatiwa huko, tunyang'anywa manyumba na mang'ombe na mashamba, twende nyikani Babeli, nyikani mapangoni, na huko kubaya huko ndiko Mungu ataumba vitu vipya, kwa sababu watu wake tutakuwa huko. Wangapi tuko na nyinyi mpaka hapo? Nyinyi ni watu wazuri. Sasa shika. Kwa hivyo kunahitaji matayarisho. Wewe sasa shika ujumbe wa sasa, tunahitaji tujiandae. Kama unaamini mambo inahubiriwa hapa na vile Mungu anafunua, anza kujiandaa. Matayarisho ni saa hii. Mimi naongea na kila mtu anasikia hii sauti. Saa hii kama hutaki kupokea hii alama ya mnyama, wewe na mimi tuanze kujiandaa. Hata kama tunaishi Kibera, Nairobi, hata kama tunaishi mijini, anza kuangalia mambo kwa mtazamo mwingine, uanze kujiandaa mashambani. Anza kuandaa ushago. Wacha vile Wakisii na Wajaluo wanaacha huko, wanasema Simba na Saiga. Nyumba zingine huko waliacha hata mpaka zimebomoka. Lakini hapa Nairobi tuko starehe. Hapa ni kubadilisha masuti, hapa ni kuvaa, kuweka maredio kubwa kubwa. Yaani ukienda utakuta maufa iko kwa wanaume. Ufa kubwa, ma TV, masuti, ma mattress ile ya blue ile kubwa kubwa. Yeah. Nyumbani hakuna nyumba. Ukienda ushago kwa watu wengi hakuna. Hapa mtu anavaa suti na tai anatembea hata na gari. Hata yeye hawezi toka hapa aende Ngumo miguu, anaita pikipiki, maana ni mdosi. Lakini nyumbani hana nyumba, ni saiga na simba. Tena zimebomoka. Yaani nyumbani halimi, ameacha huko tu. Ako hapa na familia vizuri tu, anakula anakunywa mandazi. Anasema niko sawa. Na wamedanganywa wachungaji wa soma mtumishi. 24 fungu la 30. Mithali. Suleimani aliyekuwa na akili aliangalia, kama vile hata mimi nikipita huko kila mahali naangalia watu wengi wana manyumba mingi na mashamba mazuri, wamepotelea Kibera, tumepotelea Nairobi, huku tunateseka, kule tumeacha mashamba mpaka imekuwa na kwekwe. Soma Biblia.
Kwekwe.
Kwekwe. Unajua kwekwe ni nini?
Kwekwe.
Ati kwekwe?
Kuna mnyama huwa analia hivyo.
Hapana, siongee mnyama wewe. Mimi naongea kwekwe ni majani.
Okay. Inasema nalipita karibu na shamba la mvivu
Nalipita karibu na shamba la mvivu.
na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili.
Suleimani akapita kwa shamba la mvivu, alikimbilia Nairobi, na shamba la mtu asiye na akili.
Kumbe
Ngoja, hebu sikia shamba la mvivu na mtu ambaye hana akili linakaaje? Soma.
nasema kumbe lote pia limemea miiba,
Limemea miiba. Yaani watu wameacha mashamba mazuri ushago, kwa Wanandi, kwa Wakale, kwa Kikuyu, kwa Meru, Wakamba. Wameacha mashamba mazuri, wanakuja kula shida Nairobi. Wameacha mashamba imejaa miiba. Soma.
uso wake ulifunikwa kwa viwavi
Viwavi ndio hiyo kwekwe. Yaani wameacha shamba lote limekaa kama msitu, limefunikwa na viwavi. Soma.
na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Wengine waliacha nyumba wamejenga huko wakaja Nairobi, hawajali manyumba imebomoka. Ukienda ukipita huko utaona manyumba ya watu imebomoka mpaka mabati mengine imeanguka, nyumba kemelala hivi. Lakini hapa Costa na ufa.
Na wifi.
Mwambie akupeleke nyumbani utamhurumia. Unaona huyu mzee amesema yeye ni moja. Anasema ukweli, mzee amesema yeye ni moja. Kaa hapo usikie maneno basi. Maana lazima tujue suluhisho. Amesema, na huyu mzee amesema yeye ni mmoja wa haya anazungumziwa. Tuendelee mtumishi.
Ndipo nilipoiangalia na kufikiri sana,
Suleimani akaangalia akafikiria sana.
naliona nikapata mafundisho.
Akaangalia akapata mafundisho.
Bado kulala kidogo,
Akasema yeye hawezi lala. Endelea bwana.
Kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Hawezi kusinzia. Alisema hawezi kulala tena. Kama anaweza acha mashamba namna hii. Watu wameacha mashamba namna hii na manyumba mazuri imebomoka ushago. Wanakuja kula shida Kibera, Nairobi. Yaani hapa ndio tunakuja kula shida. Na mavi ya mtaro ndio hii. Hii ndio hewa tunapumua. Unajua ile mvua ilinyesha hapa ilinifurahisha. Hii mvua ilinyesha, Mungu atukuzwe. Maana ilikuwa hii vumbi ilikuwa imeleta shida. Yaani vumbi ilikuwa imeleta shida kabisa. Yaani hewa ilikuwa mbaya, hiyo mvua Mungu aliturumia. Yaani angalia. Yaani akasema hawezi lala, hawezi lala. Maliza. Yule atalala atafanyikaje?
Hivyo maskini wako huja kama mnyang'anyi,
Yule mtu atacheza, ameacha mashamba na manyumba, atapata umaskini kama mnyang'anyi. Unajua vile mnyang'anyi anakunyang'anya kitu hivi, hivyo ndio umaskini unakujia mtu kwa namna hiyo. Maliza.
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Yaani utakuwa unahitaji, yaani utakuwa maskini, mtu wa kuombaomba, kama mtu wa silaha. Kama mtu ako na silaha vile anaenda au wanyang'anyi, anakuonyesha bunduki, toa yote. Hivyo utakuwa mtu wa ombaomba. Sio mimi nasema, ni Biblia. Ubaya wa mijini watu, kuna fungu ingine mhubiri anasema aliangalia akashangaa watu wamepotelea mijini. Yaani watu tulikuja mijini tukapotelea hapa, hapa tukapotelea hapa. Maana hata hatujui kile kinakujia dunia. Hatuna habari. Na ndio maana hii alama ikija itapokewa na wengi. Wengi wanaishi mijini na hawana habari, hakuna kujiandaa mashambani, hakuna. Alama ikija na maisha ya mijini tumeambiwa ni kuuza kununua, wengi watapokea na kupotea. Sikia? Badilisha mawe mtumishi. Unaona? Maisha ya miji, miji ni michafu. Mika 2:10. Mika 2:10 mtumishi. Mika 2:10. Sikia? Inasema hivi. 2:10 inasema hivi. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali palazi yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam, kwa maangamizo mazito sana. Tunaambiwa tutoke hapa si kwetu. Tunaambiwa kwa sababu ya uchafu tutaangamizwa. Maangamizo mazito, uchafu. Miji imechafuka, maneno na matendo. Hewa, pollution kila mahali. Yaani hewa kupumua ni shida. Yaani hata hapa kugonjeka inakuwa rahisi kugonjeka tu na kuokoa ovyo ovyo. Uchafu. Uchafu. Ukizoea mashambani kama wengine tumezoea mashambani, ukija hapa unasikia mwili unabadilika kidogo. Ukisikia masafi ya hewa na nini, inalazimu utumie. Yes, kama juzi kwambia nilikuwa nashukuru Mungu alipoleta ile mvua, ikaleta hali nzuri. Ikaondoa ile vumbi ilikuwa kali, kila kitu unasikia harufu kila mahali. Sasa hii maji mvua ikaja ikafunika hiyo. Unaona? Biblia inasema miti imejaa uchafu. Rudia hiyo fungu mtumishi. Mika 2:10, uchafu. Lazima tujue hii kwanza ndio inaita magonjwa. Na watu wengi wanakufia mijini, wanapelekwa mashambani wakiwa maiti kwa sanduku. Na ni wao wengi tunajua kwa sababu miji ni michafu. Watu wakuli ya shibe, hewa ni chafu, magonjwa ndio hiyo. Saa ngapi mtu atakula matunda? Wewe kama ama mimi niko na watoto 5 ama uko na watoto 5 ama 3 ama 4. Na hii maisha vile ni ngumu. Kula ni shida. Saa ngapi utanunua matunda? Sasa kama ugali yenyewe ni shida, matunda itapatikana kwa hiyo nyumba? Ya kuzuia magonjwa vitamin C haitapatikana. Lakini ukienda ushago huko, peta kwa kisiwa Jaluo huko, mapera iko kila mahali, mapera, mandizi, miwa. Yaani matunda imejaa kila mahali huko. Hata barabarani mapera kwa Jaluo imejaa kila mahali. Mapera kila mahali, ndizi kila mahali, matunda imejaa. Lakini hapa ambia mtu matunda, atanunua tunda saa ngapi? Ya kuzuia magonjwa vitamin C. Na hata ugali peke yake ni shida, omena kupata ni shida. Sasa unamwambia matunda saa ngapi? Soma.
Ondokeni mwende zenu,
Ndio maana tunaambiwa tutaondoka, wale tutasimama wakati wa 6-6. Lazima tuanze kufanya matayarisho saa hii. Tuondoke twende zetu.
Maana hapa sipo mahali pa raha yenu.
Hapa sio mahali ya raha yetu. Kama unafikiri wewe na mimi mijini raha yetu hakuna, alama ya mnyama inakuja. Twende.
Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa,
Kwa sababu ya uchafu, miji imejaa uchafu ya maneno na matendo. Kwa sababu ya uchafu tutaangamizwa.
naam, kwa maangamizo mazito sana.
Basi uchafu, uchafu, wewe huoni uchafu? Iko kila mahali bwana. Uchafu kila mahali, hata choo kwenda ni shida. Choo zingine ni chafu. Na ndio unakuta mtu aliweka chafu hapo. Yaani zingine, wewe unajua mimi nimeishi Kibera tangu 1990s. Unaenda kwingine huko hivi. Hii ni mavi unaacha hapo, usifikiri ni ugali, si ugali, ni mavi. Unafikiri inafanya hivi ni nini? Hiyo ni mavi. Na zingine unapuuzia, unakanyanga tu kwa sababu ingine yameenda ile choo nyepesi. Sasa hiyo unakanyanga tu. Unakanyanga tu, lakini ile kubwa unaepisha kidogo. Alafu unajitime, maana hapa kashimo unaona shimo liko hapa. Na hapa na hapa hakuna ya kukanyaga, ni mavi. Sasa unajitime. Wewe unasema nini? Wewe tembea hapa utaona maajabu. Wewe unafikiri naongea mchezo. Tembea, nimekwambia nimekaa Kibera tangu 90s. Kwa hivyo hakuna kitu utanifundisha hapa. Mimi ni wa hapa. Kuna kitu utanifundisha hapa hiyo yote Silanga kwenda huko Lindi, twende hivyo. Tuje hiyo yote hii, kwenda hiyo yote hii. Mpaka Nyamakima mpaka Toi. Kuna kitu utaniambia nini hapa sasa ya Kibera? Mimi mtu wa Kibera tangu 90s. Sasa utaambia mtu wa 1990s mambo ya Kibera nini ya juu hapa? Wacha saa hii hata Mungu asaidia barabara na mambo mengine imefanywa. Hata mbati hivyo imekuja saa hii ya biashara hii tunalipa hata 5 bob na 10 bob. Hii Mungu amewasaidia sana, ametusaidia sana. Maana sasa mtu akitaka ukiwa na shilingi 10 yako ama 5 yako, badala uende hivi hivi. Yule unasema acha nilipe 10 hiyo basi. Niende mahali safi. Unaona? Mambo mbaya bwana. Tulikuwa tunaishi wakati ulikuwa unasikia karatasi ikipita juu. Ah, umekuja wakati mzuri. 90s hapa. Karatasi inapita juu unasikia. Ah! Alafu unaweza shika hivi, wengine wanajifanya tu wanajua mpira sana ati unashika. Shika utaona. Naona na hiyo ujuzi yako ya mpira ya Gor Mahia hapo na AFC. Nakutana na maneno. Nitakuchapa hapa. Nilikuwa nakaa pale siku moja. Natembelea mshiriki mmoja. Nilikuwa natembelea mshiriki mmoja. Tulikuwa naye Mashimoni. Alikuwa anaishi hapa hapa juu ya Sunday Studio. Sasa tukiwa pale tunatembelea yeye pale, sitaki kumtaja jina, lakini alihama kaenda Kayole. Nilipokuwa pale tukiwa kwake hapo. Sasa tunaongea na yeye. Saa hiyo nikasikia mtu akiwa wa plot, nani amenipiga na mavi? Nani amenipiga? Yaani plot yote ikatoka. Yaani anasema mimi nilikuwa kwa choo, mtu ametupa na kana fu. Nani amenipiga na mavi? Sasa nikamwambia bwana, acha tuombe niende. Mubaki kutafuta nani amepiga mavi. Oh, sijui watafanyaje. Anakuambia ukweli ni hapo juu hapo. Hii Kibera umekuja wakati iko mzuri. Kama ungekuwa 1990 ungekuta mama. We, Mbeche lazima tutahama. Wale hatutapokea alama ya 66. Na mpaka saa hii Biblia imesema miji ni michafu na ndio magonjwa inaua watu. Magonjwa mengi yako kwa sababu ya uchafu ya maneno na matendo. Hewa ni chafu. Isaya 32 fungu la 18. Mungu hataki tukae mahali chafu. Sikia vile Mungu anasema. Mungu anataka watu wakae mahali. Unasikia hii hewa sahi, hewa sahi iko sawa kwa sababu kulinyesha, hewa ni safi. Mabati ilitolewa vumbi. Hakuna vumbi. Hebu sikia vile hata wewe unapumua, unasikia unapumua kitu baridi. Lakini juzi tulikuwa unapumua, unasikia unapumua, yani kitu ina joto, uchafu. Soma.
Na watu wangu watakaa katika kao la amani.
Kusudi la Mungu tangu zamani, watu wake wakae mahali kuna amani. Sio kama huku, nikwambia huku ni hatari. Maisha ya mijini ni shida. Bahati Mungu ametusaidia kidogo. Mabadiliko. Yaani ilikuwa ni hakuna amani, wakora kila mahali.
Hata saa hii usipitapita kama hapa upitia hapa saa hiyo ovyo ovyo. Sio pale kwa daraja, hapa hapa katikati hapa. Huwa umejipanga. Sio kila mahali unapita ovyo ovyo. Lazima hata ukipita ujue unapita wapi. Mungu hataki watu wakae mahali wanawoga na ukora na wizi, maana uchumi ni mbaya. Watu wangu watakaa mahali kao la amani. Toma.
Na katika maskani zilizo salama,
Mungu anataka tukae mahali kuna amani na makao iliyo salama.
na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Mahali ukipumzika kuna utulivu, sio makelele. Wewe sasa umekaa hapa na mke wako na watoto, jirani yako hapo kando, kwa hizi nyumba zetu tunaishi zimeshikana. Jirani yako hapo ni makelele, matukano, masengenyo. Jirani yako hapo mbele ni kahaba. Yaani wewe uko na mke kama hapo nilikuwa nakaa Lindi, mimi niko hapa, jirani yangu hapo alikuwa anafanya kwa kampuni huku, ana pesa nyingi, analeta malaya kila siku. Wewe uko kwa nyumba hapa, mwingine hapa jirani yako ni malaya, anabadilisha wanawake kama nguo. Watoto wako wataiga hiyo tabia, wataharibika. Petro wa pili 2:6-8. Soma. Mungu hataki hiyo. Na ndio hiyo uchafu inaharibu hata watoto na familia. Uchafu. Wale tutasimama wakati wa sita sita, lazima tujiandae. Wapenzi, unajua mimi naambia maneno ya Mungu ya kweli. Petro wa pili 2:6-8.
Na wengi watafuata ufisadi wao.
6 mpaka 8.
6 mpaka 8. Tena akaihukumu mji ya Sodoma na Gomora,
Mungu akahukumu miji ya Sodoma na Gomora.
akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Mungu alijua mijini watu wamechafuka, hata kumcha Mungu ni ngumu. Ninakutana na watu wengi hapo wananiambia nyumbani walikuwa ni wazee wa kanisa, walikuwa wanaenda kanisani. Walipokuja Nairobi walipata kazi, sasa haendani kanisa. Hapa nimekuta Wameru wengi, wa Kikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Waluhya. Yaani anakuambia yeye amezaliwa Usabato, lakini leo haendi Sabato, ako job. Ndio maana hii miji lazima itamalizwa. Watu wameharibikia mijini, mtu anasema sasa mimi sipati kazi. Unaona? Mungu akapindua miji ya Sodoma na Gomora, twende, na akaifanya ishara kwa watu wasiomcha Mungu baadaye kama leo. Wale hatumchi Mungu kwa sababu ya kazi. Tumekuja mijini, vile tumekuwa mijini, tumeacha hata Mungu, tumeacha Mungu, tumeacha ibada. Mungu hata tubariki, tutapinduliwa. Soma.
Akamwona Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana.
Mungu akaokoa Lutu, yule mwenye haki. Alikuwa anaishi Sodoma na Gomora, lakini alikuwa anaishi maisha ya huzuni sana. Kwa nini?
Inasema na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Maana watu wa Sodoma na Gomora walikuwa tabia mbaya. Mijini kuna tabia mbaya mbaya. Soma.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao,
Sikia, mwenye haki akikaa mijini, katikati ya watu mahali uchafu umejaa, mambo machafu, tabia mbaya akiona. Soma.
kwa kuona na kusikia,
Shika hiyo. Kwa kuona na kusikia
alijitesa roho yake yenye haki
alitesa roho yake wenye haki.
siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Matendo ya watu wa mijini ya sheria ilisababisha hata Lutu hakuokoa chochote. Hiyo sasa pastor, hiyo ni kali. Lutu hakuokoa chochote alipoishi miji ya Sodoma na Gomora. Watoto wake wasichana wawili walienda wakampatia pombe, wakalala na yeye, wakawa imoro. Hiyo tabia alikuwa ametoa Sodoma na Gomora. Mke wake aliangalia nyuma akawa nguzo la chumvi, akapotea. Lutu alijiokoa mwenyewe peke yake, au wengine wote Mungu alimaliza. Hivi ndivyo ubaya mijini. Lutu familia yake yote ilipotea, na Biblia imesema ikawekwa kama ishara kwa watu wasiomcha Mungu baadaye, ambao ni wewe na mimi. Mijini ni mibaya, michafu. Hapa watu waendi kanisa bwana. Hapa uasherati inafanywa kama kunywa maji. Yaani unakaa hapo, jirani yako ni malaya hapo. Wewe ukijitesa, ukijizuia, ati unaenda kanisa, watoto wako wanaona tabia ile inaletwa na huyo jirani. Vile anabadilisha wanaume, vile anabadilisha wanawake, na una watoto hapo. Biblia imesema Lutu aliathirika kwa kuona na kusikia. Watoto wako wanaona, wanasikia, wataharibika. Utakuta wamekuwa malaya. Kuna watu tulikuwa nao hapa tukakaa nao, hata tulikuwa naenda kanisa nao, na wengine walikuwa wazee wa kanisa. Lakini unajua kile kilifanyika? Wao wakaendelea kuishi mijini na watoto na familia.
Watoto wao waliharibika wakawa malaya mpaka leo. Wakawa na ni watoto wa familia kanisa, wakawa malaya, wakawa watu wa bangi. Hata mwingine alikuja kunisalimia hapa wakati ilikuwa hapa, wakati ule mwingine aliingilia madawa ya kulevya na bangi, na alikuwa mzee wa kanisa, alilelewa kwa kanisa, aliharibikia hapa, na wakaanza kuolewa na watu wasio hata Wakristo, waliolewa na watu hata si Wakristo. Wasichana wanaolewa na watu wasio Wakristo. Yaani Mkristo ameolewa dini ya Kristo, anaolewa kwa Muislamu na ni wa mzee wa kanisa. Nani anafanya hivyo? Biblia inasema kuona na kusikia inaharibu watoto kama Rutu, Biblia imesema. Na ndio maana tunaambiwa mijini si mahali hapa ni uchafu. Wewe utajikinga kama Lutu, lakini watoto wako na mke wako naye. Wewe unaenda kazi sawa, na watoto wako wameona nini? Wameona nini wakati ulienda kazi? Jirani ameleta malaya hapo. Jirani anabadilisha wanaume hapo. Hata hao watoto wanajua kumbe hii ni tabia. Wanafundishwa na wengine. Wanafundishwa na shule, si wanasomea shule zetu hapa. Wanafundishwa na wengine shuleni, wanaambiwa usikaange hivyo kama ushago. Changamuka, chanuka. Sisi tunavaa vizuri vizuri hapa, tuna smart smart. Ala, changamuka bwana, nawaambia hii wanaume wote hii ni pesa. Hata kama ni kimzee. Kwanza hizo mzee ndio wanataka. Maana wanasema hizi ndio ziko na pesa. Ni mzee. Unaona kamsichana kadogo miaka 15 kanalala na mzee rika ya babu yake. Maana ndio wana pesa, ndio wana maploti kubwa hapo. Maana walikuja kitambo akajiestablish. Sasa anamuuzia maji, amwambia wewe kuja. Na watu wa bodaboda pikipiki, lakini sio wote. Hao bodaboda anambeba, nampeleka shule, anamtoa. Wewe unafikiri ni starehe? Unafikiri ni vitu ya bure? Mtoto anafundishwa umalaya. Na vile hata hiyo tabia ilikuwa Sodoma na Gomora na kila mahali, na hiyo ndio tabia mjini. Kwa hivyo miji ni michafu. Kwa uchafu kurundikana vile tumekaa, miji ni michafu kwa maneno na matendo. Miji ni michafu, ni michafu, ni michafu. Na hii tabia ndio ilifanya familia ya Lutu. Kwa hivyo ndio maana Mungu anasema lazima watu wake waambiwe wakati wa sita sita, miji hakuna kununua na kuuza, na maisha ya mijini kuuza kununua, lazima tutahama. Kwa hivyo matayarisho ni sahihi. Sikia, eh? Uzuri wa mashambani, Mithali 12:11. Uzuri wa ushago. Uzuri wa mashambani. Huu ujumbe tuliona hatutamaliza, maana tulianza mkutano Jumanne, tulichelewa siku kama mbili. Sasa huu ujumbe ulikuwa lazima uongezwe siku mbili ili umalizike. Tuongee leo na Mungu akijalia kuna ujumbe wa kesho. Sasa shika hiyo. Soma.
Alimaye shamba lake
Anayelima shamba lake
atakuwa na chakula tele,
atakuwa na chakula tele.
bali afuataye mambo ya upuzi
Yule anafuata mambo ya upuzi hakuna akili.
hana ufahamu.
Biblia inasema ukilima shamba lako utakuwa we na mimi na chakula tele. Ushakuwa tununui chakula, sasa utanunua chakula namna gani? Mahindi, maharagwe, vitu kama hii. Labda vingine ukitaka tu kwa sababu labda ukipanda, lakini utakuta uwezi ununua zote. Kama saa hii niliacha Meru, ngunia ya mahindi tunauza 4200 saa hii. 4200 ngunia moja ya mahindi Meru saa hii 4200. Ndugu yangu hapo ameuza yake juzi gunia 15 akapewa 60,000. 60,000. Angalia, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini yule mtu anafuata mambo ya upuzi hana akili. Yaani kwa kulima utakuwa na chakula tele, Biblia inasema, lakini mambo ya upuzi, hii maisha ya mijini ya upuzi, artificial life. Hii si original life. Original life hata Mungu alipoumba Adamu na Hawa, Mwanzo 2:15. Original maisha ya asili ni ile Mungu aliwekea Adamu na Hawa ya kulima, kukaa mahali panawa. Lakini angalia hii maisha ya asili hii, unaona hii? Na hata kama wewe na mimi tunaishi hapa, basi tumia akili kuanzia leo. Anza kukodisha mashamba nyumbani kama huna shamba. Kodisha shamba, anza kulima, anza kufuga, jiandae, tumia akili. Nitakusomea fungu hilo sasa. Soma hiyo kwanza.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Mungu alipoumba Adamu na Hawa aliwatoa
akaweka katika bustani ya Edeni
akaweka shambani mwa Edeni alime.
ailime na kuitunza.
Huyu Mungu huyu. Na dhambi ilikuwa haijaingia.
Mungu, maisha ya asili ya binadamu ni kulima na kutunza. Ndio maana unasikia yule analima na akili, yule alimi anafanya upuzi. Unaona hiyo? Na ndio maana unaona sawa, Wajaluo na samaki kule sawa, Wakamba wanauza mchanga wengine huko na wengine wana mali mzuri kwenda Machakos wanalima sawa na kwingine. Lakini kuna wengine wanafanya vitu ya upuzi tu. Upuzi tu. Upuzi tu. Na ndio magonjwa inazidi. Yaani watu ukitaka kufa haraka ni maisha unaona tunaishi. Hata ni neema Mungu anatuletea mvua kama hiyo, inaleta maji, inaondoa takataka, harufu mbaya mbaya, maisha inaendelea. Lakini anataka tukae na akili, na ndio Mungu amesema miji ihubiriwe. Ndio unaona tunahubiri mijini na kila mahali watu waonywe, maana watakuangamia. Wengi sasa hivi wanakufa bila, yaani watu wanazikwa ovyo ovyo. Kuna mwingine hapa, rafiki yangu Meru alikuwa anakaa hapa Silanga hapa, alikaa na familia hapa kwa kutoelewa, alikufa mke wake akafa hivyo tu, akafa na hiyo familia ikaisha hivi. Sasa hiyo ni nini hiyo? Yaani mtu anakufa tu ovyo ovyo tu, na anakufa magonjwa tu hivi hivi tu, na anakufa na ameacha tu nyumbani, ati anataka ili asemange mimi natoka Nairobi, nakaa Nairobi. Siku yake anapoenda kufunga mwaka nyumbani, anachukua gari za watu hapa, akienda na marafiki nyumbani, anaenda anachukua nyumba ya mtu, asema hii ni yangu, na si yake. Nasema ati hapa ni kwetu, hapa kuna kuanga kwetu. Kwenu wapi? Sababu wewe unaona mtu amejenga nyumba yake nzuri nyumbani, unasema ni yenu. Angalia watu wana, hiyo ndio shida. Shida, vifo vingi kwa sababu hatukuli vizuri, hatuna ile lishe bora mijini, maana maisha ni pesa. Uchumi umeenda mbaya, maisha yameharibika, uchumi umeharibika. Sasa tutakulaje? Kula ni shida. Sasa magonjwa ndio hiyo. Magonjwa ikija tunakimbia kwa madawa hospitali. Madawa hospitali nayo inatuua haraka. Hiyo tena ni fundisho ingine ambayo tufundishi hapa, tukutane kanisani kule. Hii madawa hospitali, mtu anakohoa kidogo, homa kidogo, po, nakimbia Panado. Po, po, dua masindano. Kesho kutwa anakufa. Hii madawa ndio uliona wakati corona ilikuja, watu wakaogopa kwenda hospitali, watu wakawa hakufi. Amerika na Roma ikaona ala, kumbe tulikuwa tunafikiri watu watakufa haraka, watu wafi. Ikasemekana ndio watu hata waja. Wakati wa corona ndio watu hawakufa. Kwa nini? Watu hawakufa sana, maana watu waliogopa kwenda hospitali, maana waliogopa kudungwa sindano. Sasa mtu alikuwa akikohoa, anakunywa maji, anakunywa ndimu, anakunywa hii ingine tangawizi, anapona. Watu walipona mpaka Amerika na Roma wakaona wanafanya kazi bure. Wakasema hakuna corona. Ndio saa hii tunahubiri hakuna hivi vitu. Wapi hivi? Imeenda wapi? Na si Kenya, angalia mpaka Amerika kwa TV hawana, walitoa. Maana waligundua hiyo mpango haifaulu. Wanafikiri kwa kuweka hizo masheria, watu nao waliogopa kwenda hospitali wasidungwe sindano. Kwa kuogopa kwenda hospitali, mtu alikuwa akiumia akisikia ni mgonjwa, badala ya akimbia hospitali anachemsha maji anakunywa, anakunywa ndimu, anakunywa malimao, anakunywa ingine, anajifanyia tangawizi na kitunguu saumu, anapona. Na hiyo ndio Mungu aliweka watu watumie. Lakini hii ya hospitali inatuangamiza. Sijasema tusiende, lakini inatuangamiza. Wengi wanaokufa leo hospitali. Hiyo ndio imechangia na imeletwa na huyu. Madawa hayo ni ya huyu. Madawa ni ya huyu hayo. Hayo drugs. Ya Mungu. Ya Mungu ni gani? Kwanza soma Isaya. Mtumishi. Tumechanganya vitu mingi lakini tumalize. 46:11.
Isa inaitwa chafua.
46:11.
Ndio nafika.
Hebu ona kama ndio hiyo. Kama si Isaya ni enda Yeremia. Enda Yeremia 46:11.
Nasema panda uende Gileadi.
Twende ndio hiyo.
Nasema panda uende Gileadi
Panda uende Gileadi.
ukatwae Zeri.
Kuna daktari mmoja siku nyingine alikuwa, unaona hapa nimefunga hapa, nilikuwa nimemwambia hii kitu, akaniambia si nikudunge sindano, nikamwambia mimi sidungi sindano. Ndunga masindano saa ngapi? Nikamwambia mimi sidungi sindano daktari, na nikamwambia mimi sidungi, akaniambia nikupe madawa, nikamwambia achana hiyo matembe kwanza. Mimi hata situmiangi hiyo, nakuonyesha kile nitatumia. Soma, panda.
Panda uende Gileadi ukatwae Zeri, e binti bikira wa Misri.
Soma. Sasa sikia maji atasoma, twende.
Unatumia dawa nyingi bure tu,
Utatumia dawa nyingi bure tu hizi za hospitali na utapona.
hupati kupona kamwe.
Lakini aliambiwa atumie nini? Rudia hapo nyuma. Rudia hapo nyuma tena, rudia sentence.
Panda uende Gileadi
Gileadi ni mahali ya milimani, Zeri ni miti.
ukatwae zeri.
Muti ndio unaitwa zeri. Mungu tangu zamani alikuwa anataka watu wamitumie miti ya kiasili. Wazungu walikuja wakatuharibu Afrika. Waafrika tulikuwa na madawa yetu ya kiasili. Zeri. Yeremia 8:22. Na anasema utatumia madawa mingi utapona. Unaona hii magonjwa unasikia iponi. Hakuna dawa iponi, hakuna ugonjwa uponi kama utatumia miti ya asili. Hakuna. Hata ukimwi watu wanaishi hata miaka 800, sio 880. Kuna mtu anaishi miaka 800, hiyo ilipita. Miaka 80. Watu wanakufa wanaacha watu wa ukimwi. Leo hii watu wakufangi ukimwi saa ngapi unaona watu wakifa? Watu walichanuka. Saba.
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Mungu anauliza hakuna zeri, zeri ni miti. Hakuna zeri huko Gileadi. Endelea.
Huko hakuna tabibu?
Yaani hakuna watu madaktari wanaelewa kutumia miti. Soma.
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mbona mimi sioni watu wangu wakiwa na afya? Naona wanaendelea kukonda, cancer, tumor, pulmonary disease, arthritis, high blood pressure. Mbona mimi naona watu wanang'ang'ana na mapressure na matumor na cancer? Kwani hawana miti? Hakuna miti huko? Mbona afya ya watu wangu hakuna? Ni Mungu anasema. Unajua tulitolewa kwa miti ya asili, kwa madawa ya asili kitambo, tukaletewa huyu na huyu akatuletea hii. Hizi za hospitali, hii ma chemist na vitu na drugs zote. Sasa ndio mtu anakoa kidogo, leta hii. Unauma kidogo. Sasa huyo daktari alikuwa ananiambia, si nikupe dawa unywe? Nikamwambia achana na madawa bana, mimi si nikupatia nini nini, nikamwambia mimi sidungi sindano. Utafanya nini? Nikamwambia mimi naenda taoni kesho, kuna dawa nitanunua, nitakunywa ya miti na mimi naishi namalizia hapo. Na siwezi kunywa mara mbili, mara moja. Na hiyo biashara kuisha fu. Unaona hiyo vitu? Watu hata kuchokoza kuelewa, yaani madawa mengi, yaani hata hii majipu na vitu zingine inasumbua watu. Jipu unapata jipu hapa, unapata hapa, unapata hapa, unapata jipu kila mahali. Achana na dawa. Unaenda hospitali unawekwa madawa, unadungwa masindano, sijui unasafisha. Achana na hiyo, utang'ana na majipu mwili wote. Ukitaka elewa kutumia madawa ya kienyeji. Wale mmekuja kanisani, nitafundisha hiyo yote. Hiyo nitakuonyesha dawa ya jipu, hata utafinya hiyo jipu, likiwa linatokea tu hivi ulisikie. Mara moja nitakuonyesha dawa. Uende, maana hapa hakuna miti, nikwambie uende uchukue. Nitakuonyesha mahali utaenda ununue town Nairobi. Pale town. Pesa kidogo tu, na hiyo ukinywa hiyo usiku. Asubuhi, kesho, po hilo jipu hata utasikia vile itapotea, na ulikuwa unasikia lilikuwa limefanya kajipu. Kadogo unasikia sasa hilo umekasikia kadogo. Nitakuonyesha kunywa hiyo biashara kuisha. Wachana watu wangana mahospitali na mkunga, hata utangana kufinya, unafinya nini? Ile dawa utakunywa. Ukiona unajipu, hiyo ndio mahubiri ya kesho na Mungu akijalia labda wakati wa mapigo saba. Ile jipu inaletwa sababu ya uchafu wa damu. Kwa hivyo ni damu imekuwa chafu. Kwa hivyo kuna dawa unafaa utumie usafishe damu. Na hiyo jipu inapotelea hapo. Wakati unasafisha damu, inaenda na hiyo. Na hiyo jipu yenyewe inapotea. Maana umesafisha damu. Hiyo ndio, lakini watu ambaye tulitolewa na hawa tunatumia madawa mingi na hatutapona. Yaani madawa hospitali haiponyi ugonjwa, inabadilisha ugonjwa na inafanya mtu anadhoofika zaidi na anapata shida mbaya nyingine mbaya kuliko ile. Yaani unaenda kwa hospitali kuwa na jipu, unadungwa sindano, kuwekwa madawa. Hiyo jipu inapotea, lakini inaenda kutokea mahali kwingine ikiwa ugonjwa mbaya, na wewe tena unabadilika mwili. Maana hiyo ni drugs umeweka kwa mwili. Lakini dawa ya kienyeji, madawa hii ya miti tukielewa na maji na hewa na makaa na vitu vingine tutajifunza kwa kanisa, ingine hatufundishi hapa kwa kanisa. Wewe utakuwa unashangaa hata mtoto wako anakoa hapo, utakuonyesha dawa utatumia. Kitunguu ile uko nayo unakaanga nayo, unakatakata, unamwekea hapo kwa socks, biashara kuisha, analala nayo, hiyo umepotea. Hiyo tu. Kitunguu umekatakata tu na kumuingiza tu hapo, biashara kuisha. Na hiyo imepotea, na mtoto hatadhoofika, mtoto hataharibika afya, mtoto ataendelea kuwa na afya na huo ugonjwa upotee. Lakini kwa nini? Hawa ndio walituharibia, wakaleta hiyo, hawa wazungu hawa wameharibu Afrika.
Tukadanganywa ati lazima nini? Ndio hiyo makemist imejaa kila mahali na mahospitali ya serikali kila mahali. Hata Wakristo wanaosema wana makanisa ya Kikristo wanaweka madawa ya drugs huko. Yote drugs ni za huyu Roma. Roma ameharibu dunia pakubwa, tujui we tumishi. We si hata kesho ni siku.
Ni siku.
Lakini tuseme kitu kidogo.
Kidogo tu.
Uzuri wa mashambani chakula Uzuri wa mashambani tumeona hewa safi.
Tele. Hewa safi.
Uzuri wa mashambani. Tuongeze kitu kingine. 28:19 Mithali. Alafu tuachie. Ndugu yangu, njoo kanisa la Mungu usikie maneno ya kweli. Na sio kila kanisa. Wewe ukienda kila kanisa watu walipotea kitambo. Walitegwa na Roma. Wewe enda kila kanisa utaona hakuna kitu huko. Si hata utaenda utaona. Lakini kwa nini uende? Si wewe ukuje kanisa tumekueleza. Ya, watu walidhoofishwa Roma, haujui? Ndio watu wanatembea na madawa kwa mfuko na kwa dibeti ya pressure, ya kansa. Hiyo yote ni ya huyu na ni mpango wa huyu. Watu wanakufa na kudhoofika. Basi badala utumie madawa ya kiasilia vile Biblia imesema, afya tele, na utakuwa unapona na unaendelea kuwa na afya, unaruka, unachota maji, unabeba mitungi, unaweza enda mpaka industrial ya mguu na urudi. Lakini tumekunywa madawa tumeharibika. Uwezi, lazima ukalie photobomb hapa. Tulipanda na mwingine jana hapa South B. Jana jioni tukiwa nakuja hapa Ngumo. Tukapanda mama wengine hapo. Tulipopanda pale. Unajua tulikaa kwa Nissan hapa nyuma ya driver. Sasa mimi niko kwa dirisha, mwingine na mwingine. Sasa tukua hapo, huyu mtu alikuwa analipisha gari akatuitisha 40. Kutoka hapo South B kuja, sio South B, hapa Nairobi West. Hapa Nairobi West kuja hapa wanatulipishanga siku zingine 30 bob. Hiyo ndio inakuwa kawaida. Nairobi West pale. Pale pale zinasimama pale ndani. Hapa badala ya tulipisha 30, akaona tu watu ni wengi akatulipisha 40. Bado tukakalia tukaja. Mama mwingine akamwambia ati ni 40. Ai, lakini afanye nini? Sasa nikajua huyu, naona huyu atakilemewa nitalipia yeye, maana naona hiyo 10 imeharibu bajeti yake kabisa kabisa. Hiyo ndio shida ya mijini. Sasa nakwambia mambo ya jana. Tukaja na gari. Huyu mtu naye conductor, jana ndio niliona conductor wa ajabu. Yaani conductor anashindwa kulipisha watu pesa kwa Nissan. Nissan ya watu 14 ati ameshindwa. Unajua alifanyaje? Sisi tukiwa kwa kiti, nakwambia mambo ya jana. Tukiwa kwa kiti iko nyuma ya driver hapa. Hiyo hapo hizo viti tatu. Yeye alikuwa hiyo ingine ya hapo nyuma sasa hapo kwa mlango. Alianza kuitisha hapo na huko nyuma akasahau sisi hapo mbele. Ila kwambia akasahau. Hakuitisha sisi watatu hapa mbele, alichukua kutoka kwa laini yake hapa nyuma na kurudi nyuma 40 40. Na gari ipo simama pale, akaja akachukua za hao wawili kwa jamu hapa pale. Hawa wawili wako mbele, akatuacha. Sasa mimi nilikuwa na mia yangu nimeshika hapa, mama alikuwa ameona nimeshika mia yangu hapa, maana nilijua atatuguzaguza hivi nimpe mia yangu. Angalia sasa huyu mama alipoona tumekuja tumefika pale, bado hatuitishwi, akaniambia wewe, alisahau, weka mia yako, weka mia yako. Mimi nawaambia ukweli jana. Mama akasema weka mia yako, weka mia yako. Hai, mimi namwangalia tu, ajui mimi ni pasta, siwezi iba. Kwa nini niibe na nimebebwa? Sisi siwezi fanya biashara kama hiyo. Sasa mimi nimekunjia mia yangu hapa tu kwa mkono. Na mimi nimenyamaza tu. Na nataka kuona kweli huyu makanga anashindwa kulipisha hii gari. Yaani hawezi ona kuna watu watatu hawajalipisha 120 yote. Watu watatu 40 times 3 120. Kwa Nissan. Yaani pote bure. Haya, nikasema acha nione hii maajabu. Tukafika. Tukaja mpaka Ngumo, watu wanashuka, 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 wakashuka. Kufika hapa Ngumo, huyu mama maana aliona, aliniambia niweke mia, sijaweka, nimeishika. Mama anaambia huyo mwingine hapo, shuka haraka, shuka haraka, shuka haraka, shuka haraka. Mama akashuka na huyo mwingine wakashuka. Na wakaenda. Mama sasa alikuwa anaogopa, maana ananiogopa, nafikiri naweza sema yeye najui mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Angalia, anafikiria ataweza labda conductor afikirie au hajalipa. Mama alitoka haraka akaenda katikati ya watu akienda hivi akienda hivi. Mimi nilikuwa namwangalia, nilikuwa kwa gari tunasema mama jameni, mama. Yaani hiyo kweli. Sasa angalia, mimi gari imepinduka inaporudi, nikamwambia shika pesa yako. Akaniambia kwani hii ulipandia wapi? Oh, usi ulipandia pale pale Nayoko. Ni ndio, nikamwambia ndio. Akakata 40 yake.
Lakini sikumwambia kuna wengine hawajalipa. Na nikae jamii nikasema Biblia inasema ujitetee wewe na mwenzako, usifunue siri ya mwingine. Mimi sikufunua siri yao. Mimi ni mimi na yeye nikalipa yangu. Huyo mama mimi sikushughulika na wengine. Unaona? Shida zimejaa mpaka hata watu wataiba. Na huyo mama labda ni kiongozi wa kanisa. Nilikuwa naona vile alikuwa na nikajua Nairobi ile shida iko hapa. Na hata wengine wangekuwa hapa wangelipa. Wangesema ni bahati yangu. Bahati yako umebebwa kutoka huko mpaka huko. Kwani hiyo gari uliweka mafuta, kwani ilitumia maji? Aha. Bahati yako za ngapi? Hiyo ni wizi, watu wanapimangwa kitu ndogo. Soma!
Alimaye shamba lake
Yule analima, hiyo ndio ubaya wa mijini. Mijini shida ziko kiasi ya kwamba mtu asipolipishwa pesa halipi. Alimaye shamba lake
atakuwa na chakula tele,
atakuwa na chakula tele.
bali afuataye mambo ya upuzi
Yule anafuata mambo ya upuzi, unaona upuzi hii mpaka tutakuwa wezi. Watu wanajifundisha wezi tu kwa sababu ya upuzi tu. Maisha ya shida hii tuko nayo. Bali afuata mambo ya upuzi
atapata umaskini wa kumtosha.
atapata umaskini wa kumtosha. Si mimi nasema, ni Bible. Lazima tuangalie mambo kwa mitazamo. Kama ni kufuga, Wakamba na Wajaluo wale mnafuga fuga sana. Mithali 14:4. Fugeni kabisa. Na rafiki yangu hapa moja wa undugu tulikuanga naye zamani tukajifunza hii maneno. Pia hata yeye ni mhubiri. Yeye alienda akasikia ujumbe akaenda kufuga. Nikamwambia kwetu Meru tuna mashamba, wacha nini naenda kulima. Wewe naenda fuga. Na akafuga. Amesomesha watoto wake mpaka wamemaliza universities. Ako hapa. Lakini alifuga. Aliniambia kufanya harambee hata siku moja. Anaitishanga, yani anafuga mandume huko Ukambani. Huko kuna jua kali. Anafuga mpaka anauza ndume moja shilingi 50,000. Akaniambia watoto wake wote wamesoma university na hajafanya harambee. Na ako hapa ndugu tu hapa, hata nanijua ananisikia ama labda ako hapa. Soma.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe,
Si Biblia inasema mahali hakuna ng'ombe ni pasafi, maana hakuna mavi ya ng'ombe. Endelea.
bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Lakini ukiwa umefuga ng'ombe, nguvu ya ng'ombe hiyo, mavi ya ng'ombe, watoto ng'ombe itakuzalia ndama, zitakuletea faida, faida nyingi tu. Kwa hivyo wewe kama mnalima lima, wala mnafuga fuga. Mungu amesema. Mithali 27, soma anza 26.